Rasmi, lengo la kujumuika pamoja siku hii ya leo ni kuendeleza msukumo katika mapambano dhidi ya rushwa pamoja na kupata nafasi ya kuelimisha na kuishirikisha jamii juu ya hili tatizo la vitendo vya rushwa barabarani ambalo tafiti nyingi zilizofanyika zinaonyesha kuwa wananchi wanalalamikia vitendo hivyo. Kampeni inayohusu UTATU itatufanya tutafakari kwa pamoja hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na tatizo la rushwa katika barabara zetu. Na kauli mbiu ya kampeni hii inasema, kwa usalama wako kataa rushwa barabarani. Kampeni ya UTATU imejiwekea malengo makuu manne ambayo kwanza ni kudhibiti vitendo vya rushwa miongoni mwa wasimamizi wa sheria za barabarani. Pili, kuandaa mkakati wa kuzuia vitendo vya rushwa barabarani. Tatu, kushirikisha umma kuzuia vitendo vya rushwa barabarani. Nne, matumizi ya TEHAMA kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na malengo mahususi hayo manne niliyoyataja, kila lengo linatakiwa kutekelezwa na kila mdau kwa nafasi yake, kuweka mikakati mizuri kufanikisha malengo hayo. Ninapenda kukujulisha kuwa kwa upande wa lengo mahususi kuhusu matumizi ya TEHAMA kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani, tuliamua kutengeneza mfumo wa TAKUKURU app utakaotumika kuchukua matukio ya vitendo vya rushwa kutumia simu za mkononi, ambapo mwananchi anaweza akapakua hii katika Play Store au App Store kutokana na aina ya simu alionayo, na kisha anaweza kupiga picha za video au mnato au kurekodi sauti na kuzituma katika mfumo huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati wa kampeni hii ni sehemu ya matakwa ya kihistoria na kitaasisi katika jitihada ya kupambana na rushwa nchini iliyoanzishwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Sheria hii ilitungwa baada ya kufutwa kwa sheria ya kuzuia rushwa TAKUKURU sura ya 329 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona swala la sayansi na teknolojia, swala la TEHAMA ni la msingi sana. Ukipunguza uwezekano wa polisi officer kukutana na mteja, ukipunguza uwezekano wa polisi officer au msimamizi wote wa sheria kukutana na mtuhumiwa au kukutana na mlalamikiwa, ile inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza hili swala la rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuzungumza haya machache, kwa ruhusa yako nitumie fursa hii sasa kumkaribisha Dr. Francis Michael, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili azungumze na hadhara hii na kisha tuhakikishie wewe mgeni rasmi aweze kukaribisha mgeni rasmi. Baada ya kusema hayo, nikukaribisha sasa Dr. Francis uweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri. Tafadhali karibu, asante sana.
Vitendo vya rushwa zinazofanywa na baadhi ya watumiaji wa barabara zimekuwa zinachafua taswira ya nchi yetu na hata kupunguza sifa tunazopata katika vita dhidi ya rushwa. Tunahitaji kushirikiana na wadau wote kupambana na rushwa hii ya barabarani. Leo ni siku maalum katika kuhakikisha tunaendelea kusimamia usalama wa barabarani, na tumeelezwa hapa kuwa tutakuwa na uzinduzi rasmi wa mfumo wa TAKUKURU mobile app pamoja na hotuba ya mgeni rasmi. Hivyo sipendi kuchukua muda mwingi kuzungumza, hivyo nichukue nafasi hii kukukaribisha rasmi utuzindulie kampeni hii inayohusu UTATU yenye kauli mbiu inayosema kwa usalama wetu, kataa rushwa barabarani, pamoja na mfumo wa TAKUKURU mobile app. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana uzungumze wananchi na utuzindulie kampeni yetu inayohusu UTATU pamoja na kuzindua mfumo wa TAKUKURU app.
Wito wangu kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU na Inspekta Jenerali wa Polisi ni kutoa kipaumbele katika kushughulikia taarifa mtakazozipokea, kwani kwa kufanya hivyo ndipo wananchi watapata moyo wa kutoa taarifa zaidi na zaidi. Naomba Niwaombe wananchi kwa upande wenu kutenda haki kwa kutoa taarifa za ukweli zinazojitosheleza. Tusitumie fursa hii kuzusha au kukomoa wasimamizi wa sheria za barabarani tuliokwaruzana nao pengine katika shughuli zetu za kila siku. Ndugu washiriki, tunahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu. Tunataka kila mmoja wetu awe na ujasiri wa kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa atakavyokutana navyo pindi anapotumia barabara. Tunataka mjenge tabia ya kuhoji pale ambapo mazingira yanaonekana kutia wasiwasi au kuashiria kuwepo kwa vitendo vya rushwa. Huu ndio uzalendo. Tusikubali wachache watuharibie uhai, uhuru, usalama na amani ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zanguni, naomba nihitimishe kwa kusema nimefurahi kusikia kuwa wadau wetu wa maendeleo Department for International Development DFID kupitia mradi wa Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania wanashiriki na wanashirikiana na TAKUKURU katika kuwezesha kampeni hii ambayo itasaidia sana kupunguza vitendo vya rushwa barabarani.